Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amemweleza Balozi Mwakwere kuwa mbali ya ujirani wa mipaka kati ya Zanzibar na Kenya, pande mbili hizo pia zina udugu wa asili ambao ulikuza uhusiano wa kiuchumi na kiutamaduni, hivyo ipo haja ya kuendeleza. Aidha, Dr. Shein amelipokea mikono miwili ombi la balozi huyo la kuimarisha ushirikiano katika usafiri wa baharini kwa kuanzisha safari za meli kati ya Zanzibar na Mombasa, jambo ambalo rais amesema kuwa limo katika mipango ya kutekelezwa. Ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kurejesha safari za meli zilizokuwepo hapo siku za nyuma baina ya Mombasa na visiwa vya Zanzibar, na si muda mrefu safari hizo zitaanza, huku akieleza kuwa safari za Tanga, Mtwara, Dar es Salaam na hata Komoro nazo zitajumuishwa. Mbali na hilo, Dr. Shein ameunga mkono wazo la Balozi Mwakwere la kubadilishana uzoefu wa kitaalamu kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya Zanzibar na vyuo vikuu vya nchini Kenya, na kueleza kuwa hatua hiyo itazidi kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya pande mbili hizo sambamba na kuinua sekta ya elimu. Dr. Shein ameeleza nchi mbili hizo zimekuwa na historia ya kusaidiana pale nchi mojawapo inapopata matatizo, hivyo ana imani kubwa utamaduni huo utaendelezwa kwa manufaa ya pamoja. Naye balozi wa Kenya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chirau Ali Mwakwere, amemweleza Dr. Shein kuwa Kenya inajivunia uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati yake na Zanzibar na kuahidi kukuza na kuuendeleza. Balozi Mwakwere ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Dr. Shein kwa kuendelea kuiongoza Zanzibar kwa amani, utulivu na maendeleo, na kuahidi kuwa Kenya chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta itaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika juhudi zake hizo. Amesema kuwa kwa vile Kenya hasa maeneo yake ya ukanda wa pwani, tamaduni, silka na desturi zake zinashabihiana na Zanzibar, ni vyema uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo ukaimarishwa zaidi katika sekta ya biashara na utalii. Aidha, amesema kuwa serikali ya Kenya imechukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha maeneo ya ukanda wote wa pwani wa nchi hiyo unaendelea kutunza utamaduni, silka na desturi zao za asili. Sambamba na hayo, Balozi Mwakwere amepongeza hatua za kuendelea kuyalinda na kuyatunza mapinduzi ya Januari 12, 1964 ambayo yaliondosha unyonge na kuleta utu na demokrasia na kuifanya Zanzibar iweze kujisimamia mambo yake wenyewe. Balozi Mwakwere ametoa pongezi zake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na watu wake kwa kuendelea kuilinda na kuitunza lugha ya Kiswahili ambayo imekuwa lugha maarufu ndani na nje ya bara la Afrika, na kusema kuwa wananchi wa Kenya wamekuwa wakizungumza na kukipenda Kiswahili cha Zanzibar ambacho ndicho cha asili. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar.